Msikilizaji, popote ulipo, ninakuletea somo maalum linalosema jue kusudi la ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha au aliiumba kwa utukufu wake, na kwa kuwa aliiumba yeye, kuna kusudi maalum aliloliwekea. Katika hilo kusudi ndio nataka nikuletee kusudi kubwa ambalo wanadamu wanalijua la ndoa. Wao wanajua, wanafahamu kuzaliana tu. Sawa, kuzaliana ni kusudi, lakini liko kusudi kuu la ndoa, na kusudi hilo ni hili: kuwaleta watu kwa Yesu. Moja ya jambo unalotakiwa kulifahamu, ndugu yangu msikilizaji, popote ulipo, kulielewa kwa undani, kulifahamu na kulijua ni kusudi la ndoa, na hilo unalipata kwenye kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari ule wa 15. Nami naomba nikusomee katika jina la Yesu. Na unasema namna hii: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kwa hiyo liko kusudi ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Malaki alilipokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu, ambalo ameliandika kwenye sura ya 2 mstari wa 15, hasa kipengele B. Lakini yeye ameliandika kwa mshangao akisema, je, kuna mtu atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Lakini ukienda Biblia ya Kiingereza na Biblia zenye mafafanuzi mengine, ameweka wazi kwamba Mungu aliumba ndoa, mke na mume, akawaunganisha, akawafanya kuwa kitu kimoja, ili kusudi wazae watoto wanaomcha Mungu. Kwa hiyo kusudi la ndoa kuu la kwanza ni watu kuwaleta kwa Yesu. Aliweka mume na mke wawalete kwa Yesu. Aliweka mume na mke wawapatanishe watu na Yesu. Aliweka mume na mke wawaunganishe watu na Yesu. Aliweka mume na mke wawapate kuwaonyesha watu wokovu wa Yesu. Lakini aliweka mume na mke ili wapate kuwaonyesha watu namna ya kumcha Mungu. Kwa hiyo nitaliimba sana ili kusudi katika makala au katika masomo yanayofuata, kwa sababu ndicho kiini kikubwa ambacho Mungu anakitaka watu wajue katika ulimwengu wa sasa. Watu wengi wamefundisha ndoa, lakini kusudi halijafundishwa kwa undani, na ndio maana mpaka sasa kanisa linayumba, kwa sababu kanisa limebebwa na ndoa. Ndoa zikiharibika, kanisa halipo. Kanisa halipo. Ndoa zikiharibika, watu wa kwenda mbinguni ni kazi. Kanisa likiharibika, maana yake amani duniani haipo. Nami nitakuletea hilo kusudi ili kuhakikisha kwamba unapata ufahamu, unapata uelewa, na kisha utamjua Mungu vizuri, alafu utaifurahia ndoa yako. Hivyo kusudi kuu la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Tangu mwanzo Mungu alimuumba mtu ili amwabudu. Aliwaweka Adam na Eva bustanini ili wamwabudu. Hata walipoondoka bustanini, Mungu aliwarejesha tena kwa kuwavisha mavazi mapya ili tu kusudi warudi wamwabudu tena. Na ukisoma kuanzia sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo sura ya mwisho 22, Mungu amebeba wimbo mmoja, watu warudi kwake. Hivyo akaiweka taasisi ya ndoa ili ndio iwe ndio mchungaji wa kwanza wa kuhubiri watu waje kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Na hilo ndio kusudi kubwa, kuhakikisha watu wanarudi kwa Mungu, wanamcha Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamwadhimisha Mungu. Kwa hiyo aliweka ndoa kwa kusudi tu wakae pale katikati kuwaonyesha Mungu, kuwaonyesha utukufu wa Mungu, kuwaonyesha uzuri wa Mungu, kuwaonyesha watu yuko Mungu anayetakiwa kuabudiwa, sio vitu vingine. Lakini kwa bahati mbaya sana, kizazi cha sasa hakijalijua hilo kusudi, na kwa sababu hakijalijua hilo kusudi, shetani amepata mlango mkubwa wa kuvuruga. Badala ya ndoa kufanyika kuwaleta watu kwa Mungu, ndoa zimekuwa ni chanzo cha kuhakikisha watu wanaelekea jehanamu.
Wanaelekea kwenye miungu, wanaelekea kwenye makaburi, wanaelekea kwenye vitu vingine, lakini Mungu hakuumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la kwanza ambalo Mungu anaimba usiku na mchana kuangalia wanadamu duniani ni ndoa iwalete watu kwa Mungu. Ndoa iwapatanishe watu na Mungu. Ndoa iwaunganishe watu na Mungu. Ndoa iwafurahishe watu na Mungu. Ndoa iwaonyeshe Mungu. Ndoa iwaonyeshe watu msalaba. Iwaonyeshe watu msalaba. Na tunapoiongelea ndoa tunaongelea huyu mke na mume. Hawa watu wawili Mungu aliwaunga, aliwapatanisha, aliwaunganisha, aliwaleta waishi pamoja kwa kusudi moja, wawalete watu kwa Yesu. Hakuwaumba ili watengane, ili wabaguane, ili wapigane, ili wachomane. Aliwaumba ili wawalete watu kwa Yesu, wamsogezee Mungu watu msalabani, wamsogezee Mungu watu kwenye kumcha, wakamche, wakamwabudu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Makaa itakayokuja nitakuletea tena zaidi kule ndani.